Wangu Hassan Hemedi Mvula, lakini pia niseme asante we mtazamaji ambaye umeendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Asante pia Edward Junior Mangasore na we mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani. Moja kwa moja tuko hapa kwenye ukumbi wa mikutano moja ya Mogodown ya kampuni hii ya Silent Ocean ambao wanafahamika kabisa kwamba hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na kwa wale taasisi hii ama kampuni hii inajulikana kama Kilimanjaro Star Cargo, lakini kwa nchi kama vile India, Uturuki, China, Amerika, kote huko inajulikana kama Silent Ocean, na wamekwenda mbali zaidi kwa kusema simba wa bahari. Awali yote niseme kwa chata na tamwa ama kwa kufurahishwa na kwa kupendezeshwa ama kupendezwa, binafsi ninayo furaha mpwite mpwite kualika hii leo ndugu zangu waandishi wa habari za michezo na burudani. Ni siku adhimu kweli kweli, ni siku kubwa, ni siku ya pili Silent Ocean nafanya mkutano na waandishi wa habari. Siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya uzinduzi, kama utakuwa unakumbuka, baada ya kufanya draw ya kushuhudia timu zetu 20 ambazo zitakuwa ndio washiriki wa mashindano haya ya Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu wa 2024, na tukazigawa zile timu katika makundi manne. Kila kundi tukapata jumla ya timu tano. Hii leo basi tunayo furaha kubwa kweli kweli kualika waandishi wa habari za michezo, na kama ambavyo unaona kwenye meza yangu hapa kumesheheni waandishi wa habari mbalimbali. Upande wangu wa kulia yupo Anwar Binde, ni miongoni mwa waandishi wa kongwe na thubutu kusema hivyo kwa karne ya sasa, lakini pia akifuatiwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, lakini hapa anasimama kama upande wa waandishi wa habari wa mainstream, bila kusahau upande wangu wa kulia yupo Karim Boimanda. Huyu ana kofia karibu mbili au tatu. Utakumbuka huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ama msemaji wa bodi ya ligi, lakini pia ninaye Irene Kilango, naye huyu ni miongoni mwa waandishi wa habari za michezo, anaelekea kwenye uandamizi ama kwenye ubobevu, lakini hiyo huenda Abdul Mkeyenge na ALLY Kamwe watakuja kuniweka sawa sawa kwamba vigezo vinaweza vikawa vinambeba moja kwa moja kuingia kwenye uandamizi au la, maana wakati mwingine kanuni huenda zikawa zinamuondoa
Bado sana ana mengi ya kujifunza.
Kilango kuingia kwenye hilo. Kwa hiyo kusema kweli, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja mbele yenu na kulizungumza hili. Kikubwa ambacho kimetuleta, tunakaribia kwenye ufunguzi wa fainali hizi za Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu 2024. Utakumbuka huu ni msimu wetu wa pili. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wetu wa mafanikio makubwa sana kwa sababu kuu mbili. Moja, tulifanya mashindano yalikuwa mazuri, lakini mbili, tulifanya mashindano yalikuwa bora sana. Nini ambacho kimetukusanya? Kilichotukusanya leo ni kutoa tarehe rasmi ya kuanza mashindano yetu haya, lakini kama ambavyo unafahamu huwa kunakuwa kuna mechi za ufunguzi. Mechi hizi za ufunguzi mara nyingi sana huwa ndio mechi ambazo zinakwenda kuleta amsha amsha na ndio mechi ambazo zinakwenda kuakisi kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa msimu huu. Na nirejee kusema tena, mbele yenu tunao waandishi wa habari. Kwa kutambua thamani na mchango mkubwa sana nchini kwetu wa waandishi wa habari, tumeona tunayo sababu kubwa ya kuwa nao sako kwa bako, ya kwenda nao unyo unyo, ama niseme kwenda nao hatua kwa hatua, kwenda nao bega kwa bega, kwa ajili ya kwenda kuona wanalichukua jambo hili na kulipeleka katika jamii ambayo imekuwa ikifuatilia sana. Wao wamekuwa na wafuasi wengi sana huko, na tunaamini kabisa watalibeba kwa mikono miwili. Nakumbuka mwaka jana, Anwar utanisaidia na ALLY Kamwe, ilikuwa mechi ya ufunguzi baina ya waandishi wa habari na wafanyakazi wa Silent Ocean. Ilikuwa ni mechi babu kubwa kweli kweli. Abdullah Mkeyenge alikuwepo kwenye mechi ile, lakini sikuziona zile cheche zake. Safari hii itakuwaje? Na mliondoka na mzigo, ulikuwa mzigo mkubwa Binde mwaka jana, milioni 5.
Milioni 5.
Sasa kwa kutambua thamani, ukubwa, kwa sababu pia mimi ni mwandishi wa habari na ilivyokuwa bahati nimekuwa nikisikilizwa kiasi, Na wakuu wangu wa kazi nilikuwa najadiliana na mratibu Amar pamoja na Godigodi, akaniambia Mohamed Soloka pamoja na Kansela Salah, na hasa Kansela Salah mwenyewe, wanasema jukumu hili wamelibeba moja kwa moja. Sasa tutaanzia pale kwenye kitita ambacho kilitoka mwaka jana, lakini sasa natangaza rasmi mechi ya ufunguzi ya msimu huu ambayo itakwenda kufungua pazia la Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu wa 2024. Mechi itakuwa ni baina ya Mainstream pamoja na timu ya waandishi wa habari wa online. Hii mechi itakuwa ndiyo mechi yetu ya ufunguzi. Sasa mwaka jana kilitoka kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania, na fedha ile haikuwa na makato ya kodi kama Binde ambavyo ulikuwa unasema pamoja na ALLY Kamwe, ilitoka taslim na haikuwa na longolongo. Hakukuwa na mambo ya dummy check pale kuona kwamba mfano wa hundi unatoka wa shilingi milioni 5 za Kitanzania zilikabidhiwa papo kwa hapo baada ya jambo kukamilika, na waandishi wa habari wakatawaliwa, wakatangazwa kwamba wao ndio walikuwa mabingwa kwenye mechi ile. Basi msimu huu nimedokezwa tunaanzia kwenye milioni 5 kusonga mbele. Kwa hiyo tunavyokwenda kwenye mechi hii tutambue kabisa kutakuwa kuna kitita cha shilingi milioni 5. Sasa mimi nisiwe msemaji wa mengi, baada ya kuyafungua rasmi mashindano haya na kutangaza rasmi kwamba mechi ya ufunguzi itakuwa ni Mainstream pamoja na online medias ambazo zitakuwa mechi hii itapigwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu kabla ya mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mechi yetu ya kwanza ya mashindano itakuwa ni baina ya Silent Ocean ambayo itapepetana na K4A Security. Silent Ocean upande huu anapatikana Kansela Salah na K4A Security anapatikana Mohamed Soloka. Wanasema ndugu wakiwa wanapepetana, wanaminyana, we jirani chukua jembe ukalime. Na wapa wawakilishi wa timu zote mbili, ALLY Kamwe upande wangu wa kushoto na Anwar Binde, Karim Boimanda, na naarifiwa hapa vijana kwa sababu ndio wajenzi wetu wa taifa na ndio tunaowategemea. Basi naipeleka maiki moja kwa moja kwa Irene pamoja na Karim Boimanda, tusikie wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo huu mzito na mkubwa kweli kweli, kisha tutakaribisha maswali kama mtakuwa mna maswali waandishi wa habari.
Irene Kilango, afisa habari wa online media, na nipo na kocha wangu. Ningependa kwanza tuzungumze kitaalamu, kiufundi, ili tukija kubeba hizo milioni 5 tusionekane sisi wabaya. Karibu kocha.
Usiogope, wapige mkono wako. Usihofu, usihofu, malizana nao. Malizana nao, mimi nitakuja.
Unajua? Yes. Kwa hivyo ningependa kwanza kutaarifu kwamba tuna wachezaji, tuna kocha mahiri, lakini pia tunaye Silent Ocean ambaye atahakikisha kila kitu chetu kitakwenda sawa.
Huu ndio uzi ambao mtauvaa Kilango. Bana, huu ndio uzi wa vijana wa online ambao watautumia kama ambavyo unaonekana wa Silent Ocean. Makofi kwao tafadhali. Naonekana uzi mzuri.
Makofi kweli. Yes. Kwa maana hiyo Silent Ocean atakuwa na jukumu zito la kuonyesha kwamba sisi online media
Ndio.
Shika maiki vizuri, usitatarike hii, tumia
tunaweza. Yes, sisi online media tunaweza, na kocha wetu yuko hapa. Ningependa kusikia kutoka kwake nini ambacho amekuja nacho, lakini pia vipi tutachukua ushindi huu, kwa sababu nimeshaanza kupata vitisho, kwa sababu kuna mmoja ya wadau hapa ameshaniambia tayari yupo kwa mganga. Jamani, tusifike huko.
Sawa, ngoja niketi hapo nimalizane nao hawa.
Karibu sana.
Habarini za muda huu ndugu zangu. Kwanza
Salamu tu makofi. Tutakesha hapa leo.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa Silent Ocean kwa sababu wameendelea kutupatia thamani na hadhi wanahabari. Kama ambavyo umetangulia kusema msimu uliopita wanahabari walicheza mchezo wa ufunguzi na mwaka huu imekuwa wanahabari wenyewe sasa wamegawana katika makundi mawili, maana wale wa mainstream pamoja na wa online kwenda kucheza mchezo huu. Hiyo ni ishara kwamba thamani na hadhi yetu kwao imeendelea kuongezeka maradufu na mahusiano yetu na wao yameendelea kuimarika.
Kabisa.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na Hatuna sababu ya kuchelewa kusema tunawashukuru sana na tutaendeleza mahusiano na wao. Tukirejea kwenye kilichotuleta hapa, niseme sisi tunaitaka mechi. Online Media FC tunaitaka,
Asante kocha. Asante kocha.
hatutaki siasa, hatutaki majadiliano ya pembeni kwenye meza, hatutaki chochote. Sisi tunataka mechi.
Asante kocha.
Haiwezekani timu ambayo imesha Media FC eti ikae mezani kujadiliana na wenzetu ambao wanacheza mechi moja ndani haiwezekani. Sisi hatuwezi kukaa meza moja na wao kujadili chochote. Tunaitaka mechi, na sio tu mechi, tunataka hicho ambacho kimetajwa hapa.
Asante kocha.
Kumekuwa na vitisho vingi, kuna ambavyo vimetokea hapa mezani kabla vya wazi kabisa, ambavyo vimetokea hapa mezani kabla kamera hizi hazijawashwa, lakini kuna ambavyo vimetokea kabla ya kufika hapa. Jumbe za vitisho zinatumwa, simu, gari. Vitisho vimekuwa vingi, na ukiangalia msingi wake ni hofu. Mimi najua kwa nini wana hofu, kwa sababu ndugu zangu hawa niko nao muda mrefu, na mimi ni mmoja kati ya wachora ramani. Yaani ramani zote za online za wanahabari, mimi ni mmoja kati ya wachoraji. Sasa kitendo cha mimi kuwa kocha wa Online Media FC kimewashtua sana. Nawaelewa kwa sababu kuna namna wanafahamu kwamba mimi najua kila kitu kuhusu wao. Na huo ndio ukweli, sitaki kuongopa hapa, najua kila kitu kuhusu wao, na ndio sababu kauli yangu ya kwanza imesema tumekuja hapa tunahitaji mechi, hatutaki kitu kingine chochote.
Mechi. Asante sana kocha.
Shukran. Sasa bila ya kutawalisha muda, Anwar Binde,
Haya, wakale waje.
kapteni wangu huyu wa timu ya walio.
Kaka inuka kwa Anwari ongea mwenzako.
Anwar Binde utamkaribisha ALLY Kamwe bila shaka. Karibu.
Anwari uko mbali na mic, angesogea kidogo.
Habari wanahabari wenzangu.
Salama.
Mengi yameongewa na sisi hivi ambavyo vimeongelewa si mara ya kwanza kuvisikia, na uzuri mpo na rais wa takwimu hapa, nitatoa takwimu za vitu vingi tu. Cha kwanza, ALLY Kamwe, naomba nisogezee jezi. Unaona hii jezi ndio tunaenda kuitumia kucheza huu mchezo, sawa eh? Ni jezi yenye quality nzuri, lakini pia rangi hizi ndio rangi zile zile ambazo msimu uliopita tulitumia kushinda ubingwa. Kwa hiyo rangi hizi ni rangi zetu, na tarehe ambayo inaenda kuchezwa, muda ni kama vile vile. Kwa hiyo watu wa nyota wanajua tunachokiongea.
Mambo ya uganga hayo. Mambo ya uganga yameanza.
Lakini pia kingine, nikiwa kama captain wa kudumu wa timu ya wanahabari, hakuna mechi yoyote ambayo wanahabari tumecheza kuna kikombe, medali na mzigo alafu tukaviacha. Hakuna, na haitokuja kutokea. Mechi yoyote ambayo kuna chochote cha kuondoka nacho huwa tunaondoka nacho sisi. Lakini nilifuatilia pia na wapinzani wangu. Huyu ndo kocha pekee ambaye hajawahi kushinda kikosi kushinda medali yoyote, mechi yoyote ya kimashindano, wala kuchukua tuzo ya aina yoyote tokea ameanza kufundisha.
Uko sahihi, uko sahihi.
Tunakuomba ukaongeze elimu. Hii grassroots ulionayo haiwasaidia. Hawa ni wakubwa sasa hivi, sio watoto, ni wakubwa. Sawa kocha, hicho kimoja. Lakini kingine, tuna watu wetu ambao unaweza kuwaona hivi, kama striker mmoja ambaye amehusika juzi na mchezo kutoka nchi jirani. Yule ni Mkenge mtupu, mnamkumbuka kutoka Jwaneng, Mkenge mtupu, na Mkenge ndo top scorer wetu pale. Ukimwangalia kama hayupo hivi, kama hayupo, lakini mimi ndo top assister wake. Kwa namwambia wewe kaa kwenye boksi, alafu mimi nakuwekea unamaliza kazi. Mkenge mpaka sasa ana goli 18. Kama mtaki Takwimu zinabishiwa na takwimu. Kama hamna research hamna haki ya kufanya nini?
Ya kuzungumza.
Kacheza mechi 6 mfululizo hajapiga hata shoot on target.
Sasa hizo za kwako. Sawa. Na hii timu haijaanzishwa kama online zilivyoanzishwa, hata misimu miwili hamna. Sawa? Na Ahmed, naomba nikusahihishe. Irene hata chembe ya uandamizi hana. Yaani hata ile mwa bado hajaanza. Bado mtoto mdogo sana. Tunamkuza, tunataka afike kule, lakini kwenye hili tunaomba tuweke vitu sawa. Kwa hiyo mimi kama kapteni, wachezaji wenzangu tuko vizuri. Mechi sio kwamba tunaitaka kama unavyotaka hao. Sisi tumeshashinda mechi, ni kwenda kumalizia dakika 90 za pale uwanjani. Sawa? Na hii milioni 5 kama kungua kuna uwezekano tupewe kabisa, ili tukiwa na huruma hata nauli tuwape. Tupewe kabisa milioni 5 yetu. Na maneno haya Godigodi shahidi, niliongea msimu uliopita, kaka shahidi wewe. Unakumbuka? Kule Lumumba, tupeni hiyo pesa ili mechi iwe tu formality kwamba mechi imechezeka. Tunajua mna matatizo mengi, mic zinasumbua, betri hamna, wengine washapoteza vifaa vya mabosi wao, mnataka mtumie pesa hii kwenda kufanya. No, no, no. Hii pesa ni kwa ajili ya zawadi na kurefresh. Lazima kuna muda online mjifunze kuenjoy maisha. Si kila kitu ni kazi. Sawa? Mimi nisimalize maneno mengi. Sawa, kwa upande wa kapteni nimewapa vitu vyangu, wachezaji tuko vizuri, lakini sasa kocha msemaji. Huyu ni kocha msemaji. Lakini kuna mwamba hapa hajafika leo, anafanya kazi nyingine huko ya kuandaa mazingira mazuri. Chaza Abel Mwandamizi ana heshima yake.
Kabisa.
Hajafika hapo. Sasa mimi nimkaribishe ALLY Kamwe.
Twalibu
Twalibu Rais.
Rais anakaa kwenye nani kwenye
Ali Upuju, kwanza mambo ya wanahabari hayakuhusu. Mambo ya usajili wa timu yetu tuwe very clear. Unachotakiwa kufanya wewe ni kupeleka timu JMK Park siku ya tarehe 12. Mambo ya usajili wa wanahabari sio kazi yako. Tuwe very clear hapa. Sio kazi inayokuhusu wewe. Kazi inayokuhusu wewe ni kuandaa timu ya online mje kwenye pitch. Tutasajili kina nani, wanafananaje, tutakutana uwanjani. Na takwimu inasema nchi hii na wanahabari 14,000. Sisi tuna piki 20 katika hao, unawajua wote wewe? Tukuelezee hapa. Tuliza ball, lete timu uwanjani.
Tunataka waandishi ambao tayari tunawafahamu, tayari wanafanya kazi, tunawaona. Sitaki kuletewa mwandishi ambaye anatoka kwenye timu ya wanahabari wa mainstream, hajulikani. Mwandishi ana kiduku sio ana rasta.
Sasa hii ndio kitu Zuchu anasema kutatarika. Ndio hii kutatarika. Sifa ya mwandishi ni cheti, sio wewe umjue. Mwandishi sifa yake ni nini? Cheti. Tutakutana uwanjani. Swali lingine.